Good Friday kwako wewe mtazamaji wa PMTV. Happy Karume Day kwa wewe mtazamaji wa PMTV ambaye pia unaendelea kututazama, lakini kwa wale wa Tanzania wote kwa ujumla niwatakie Karume Day njema. Huyu ni mwasisi mmoja wa waasisi wa taifa hili la Tanzania, ndio ambaye tunamwenzi kwa siku ya leo. Lakini kwa wale Wakristo, leo ni siku ya Ijumaa Kuu, kwa hiyo hakikisha vizuri kabisa leo hii haupigi vile vyombo. Ukipiga vile vyombo
Utaamka na supu ya maharage asubuhi.
supu ya maharage unamka nayo.
Ah, ile ilikuwa ni jana.
Ina maana kama umepiga
Ilikuwa ni jana
Kama jana, yani jana ukiwa
jana leo
kama umepiga jana, leo ndo unafikia supu.
umepiga vyombo, ina maana leo supu ungekuwa unaisikia kwenye bomba.
sasa unaweza kanywa mchuzi tu.
Bwana we.
Hivi unakunywa mchuzi peke
Mchuzi?
Mchuzi wa nini?
yake ni dhambi?
Mchuzi si una ladha ya damu ule.
Mchuzi wa nyama.
Si damu inaingia mle kwenye mchuzi.
Mchuzi peke yake kaka.
Mchuzi wa nini?
Kwa hiyo jana usiku mshikaji wetu Yuda Iskarioti katengeneza pesa nzuri.
Mchongo umeingia vizuri kabisa.
Na ndio ilikuwa siku yake ya kupiga kibunda.
Mpunga mzito sana. Alafu wamba kumbe alikuwa hamjui.
Vipande 32.
Wamba alikuwa hamjui Yesu bwana. Wakamfuata, bwana, sisi mwamba hatumjui. Ni yupi? Ah bwana ana ndevu hivi. Ah sisi hatumjui. Ah basi mimi nitaenda kumbusu.
Ngoja
Unaenda
Mimi nitaenda
niwarahisishie kazi.
kumbuka.
kumbusu.
Mtakaye mbusu ndo huyo
Ndio
Kwa
huyo.
huyo huyo pitani naye.
sio kila busu lina maana nzuri.
Ah sio kila, unajua kwa nini? Unajua busu bwana lina asili kubwa sana. Mtu anaweza akaja akakuhug akajifanya kama anakubusu kwenye shavu. Unajua reaction yake akiwa ameface upande wa pili.
Hapana kwa kweli.
Kwa busu sio kila mtu ambaye anakuchekea.
Bwana mabusu yote ni yana maana nzuri except la Yuda.
Ah, mabusu kuna wanawake wengine, kuna mwanamke mwingine akija hapo, oh baby, kakupiga busu huku mkono uko nyuma ukashachomoa wallet kitambo.
Muasisi. Yuda si ndo muasisi wa busu. Akachomoa 10,000.
Sasa
Sio kila busu, sio kila busu lina maana.
wewe hapo umekutana na makamanda wenzio.
Ah, yes.
Makamanda nchi majenero.
Ah, wale majeni. Yaani wale wameshapitiliza kwenye ukamanda. Wale watu wamefuzu. Yaani wale ni mafield marshal.
Basi sawa, lakini umeona sisi tumechangamka hivi ni kwa sababu it's Friday. Kwanza it's Friday. Alafu zimeunganisha sikukuu mbili double, kwa hiyo
Alafu na Jumatatu hakuna kazi.
nini tena utake?
Ndugu yangu
Na Jumatatu hakuna
Jumatatu sikukuu ya Pasaka.
Michael anafahamu.
sema Jumatatu hakuna kazi, sema Jumatatu ni sikukuu.
Jumatatu sikukuu tena.
Ndugu yangu Michael anafahamu kwa sababu tunaanza leo, tuna kesho, tuna Jumapili, tuna
Tuna
Jumatatu
Jumatatu.
Jumatatu.
Jumanne nikikaa kwenye hiki kiti, kwenye hili sofa nitakachokiongea naomba tu anisamehe kwa sababu sio kwa akili yangu.
Inabidi tu. Basi sawa, lakini tuko hapa kwa ajili ya kuzipull zile gia za michezo kali kabisa, tukipull gia ya kwanza, ya pili pamoja na ya tatu ambazo tumeziandaa leo hii, na moja kwa moja tunaenda kuipull gia nambari 1. Tunaipull gia ya kwanza ambayo Tunaipull gia ya kwanza ambayo tumeandaa leo hii, ambayo tumekuandalia leo hii, tukizungumza michezo ambayo inatarajiwa kuchezwa leo hii. Wanaingia dimbani Simba dhidi ya Ihefu wakiingia dimbani, lakini vile vile Yanga wanatarajiwa kuingia dimbani kwa siku ya kesho dhidi ya Geita, na hii ni kwenye kombe la ASFC, Azam Sports Federation Cup, ndio ambayo tunazitizama sasa hivi.
dhidi ya Ihefu.
Weekend zimekuwa kama ni za Simba na Yanga hivi, wanapokezana tu weekend hii, weekend hii, weekend hii.
Wakubwa hawa.
Wakubwa hawa. Lakini Simba wanaingia dimbani leo dhidi ya Ihefu. Ihefu wamejitamba kweli kweli. Nilikuwa nafuatilia moja ya interviews za msemaji wa Ihefu ambazo pia zimepanda PMTV. Wana confidence yani kwamba sisi tunaenda kuondoka na matokeo kwa Simba. Kwani Simba ni nani? Yaani Ihefu hiyo jeuri wameitoa wapi kwanza?
Na unajua Simba hata kama akikonda hawezi kuwa paka. Atabaki kuwa Simba. Simba akikonda hawezi kuwa paka.
Anaweza hapa.
Atabaki kuwa Simba tu, na ukipita mbele yake ile mikwara lazima aendelee kuionyesha. Kwa of course ninaelewa kwa nini Ihefu wanajitamba hivyo, kwa sababu matokeo chanya ambayo wamekuwa nayo kwenye ligi kuu Tanzania bara, wamekuwa na mwendelezo mzuri sana, lakini kuna wachezaji ambao tayari wameshacheza kwenye hizi timu kubwa, wana experience ya kuweza kucheza mechi kubwa kama hizi mikiki mikiki. Wana wachezaji kama Yakuba Sonyo yupo kwenye timu yao pale, kina Chirwa yupo kwenye timu, watu kama kina Never Tigere, kina yule Loti, Rafael Daud, kina yes, kuna wachezaji ambao wana experience kubwa sana, wameshacheza hizi mechi na wana ubora kwenye ndani yao.
Never Tigere, Loti, Yanga.
Kwa hiyo naamini hicho ndo kiburi ambacho kimewapata Ihefu na kusema kwamba sisi tunaweza kwenda tukacheza na Simba na tukaweza tukapata matokeo chanya.
Wala kinacho okay.
Of course kwa kikosi kama kile, kwa aina ya wachezaji ambao wanao, unajua unaweza kuwa na hao wachezaji wakubwa kwenye timu yako and still Ikakosekana ile chemistry ama rhythm ya jinsi gani unaenda kucheza na timu ambayo tayari imeshajiestablish na wachezaji wake wana chemistry.
Toto to.
Unajua kuwa na wachezaji ni kitu kingine na kuwa na team ni kitu kingine. Simba they look like a team. Walivyocheza dhidi ya Raja Casablanca ugenini, at least nilikuwa nimeiona Simba ya tofauti, Simba ambayo inaweza kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja, the way wanavyoshambulia na the way wanavyojilinda. Unajua timu inakuwa ipo kwenye hatari zaidi ya kuruhusu goli pale inapoenda kushambulia. Kwa nini? Kwa sababu wachezaji wengi wanakuwa hawapo kwenye yale maeneo yao mama. Kwa ni jinsi gani mwalimu anavyoweza kujenga timu wakati wanaenda kushambulia, tahadhari ambayo wataichukua just in case watakapopoteza mpira kwenye maeneo hatarishi, shape yao inakuwaje? Je, shape yao inakuwa ipo katika nafasi ya kuweza kucombat situation yoyote ambayo itatokea wao wakashambuliwa ghafla kwa kushtukizwa? Hicho ndo kitu ambacho mwalimu Robertinho atakuwa amekifanyia kazi leo, kwa sababu anajua anaenda kucheza na Ihefu, hawatofunguka, wataenda kucheza very compact, watawaheshimu Simba huku wakiwa na peak moments za kwenda kuwashambulia Simba. Na Robertinho mtihani wake wa kwanza ni kuhakikisha jinsi gani anaweza kumaintain ile shape yake, hata kama watashambuliwa kwa kushtukiza, basi awe na idadi kubwa ya watu ambao wataweza kureact kwenye hizo mashambulizi ya kushtukiza. Kwa hiyo yes, Ihefu wana kiburi iko, wana wachezaji wao, lakini wanakuja kucheza na Simba ambao at least wanahisi hii Azam Federation Cup ndio kombe lao ambalo wana uhakika nalo this season. Na timu kubwa kama Simba, mwisho wa msimu lazima mkae muangalie mmefika wapi, mmeachieve nini, malengo yenu kwenye msimu mzima yale mliokuwa mmejiwekea, je, mmefika hata theluthi ya yale malengo?
Okay.
Nafikiri kutoa ili kombe la Azam Federation itakuwa ni theluthi ya malengo ya klabu ya Simba, kwa sababu tayari ligi kuu namna moja au nyingine Yanga wameshajitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kutoa Champions League.
Anaweza akatwaa.
Tuna kwa point 8 wana mechi ya wenyewe kwa wenyewe. What if Yanga akishinda Champions League dhidi ya Wydad?
Yani naongelea Champions League. Simba nafasi anayo. Wydad.
Yes, kwenye football chochote kinawezekana, lakini ingekuwa ni game moja, home and away, it's very tough.
This is football.
It's very tough. Kwa bado naamini itakuwa ni mechi ngumu, ila Simba watakuwa na nafasi kubwa ya kuondoka na matokeo chanya, kwa sababu kuna timu kubwa zimekuja hapa kucheza na Simba na wakapata matokeo ambayo ya kustaajabisha. Amekuja Singida, watu wote tulikuwa tunaamini Singida atampa tough game Simba, kala ngoma 4. Kwa hiyo kuna namna ambayo Simba wanapocheza na wakubwa wenzao they mean business.
Okay, wanapocheza na wakubwa wenzao they mean business, lakini kuna wakati timu ndogo zinawaendesha sana Simba, zinawapelekesha.
They mean business. Yeah.
Ni pale ambapo timu ndogo itaingia na kwamba leo twende tukamkamie Simba, tukamkazie.
Of course, na mfano mzuri Mbeya City 3-2. Yeah,
Yeah.
Na sio timu ndogo, hasa timu ambazo zinatokea jiji la Mbeya, Tanzania Prisons, tunaona
it's possible.
Yeah.
tough game wanampa sana klabu ya Simba, lakini pia Mbeya City msimu huu amempa tough game sana.
Mbeya City.
Game ya kwanza wamesare 1-1, lakini game ya pili ikaja kuisha 3-2. IF mechi yao ya kwanza ipoteza kwa bao moja tu, bao la Pape Ousmane Sakho dakika 62. Kwa hiyo unaweza kuona ni timu ambayo timu kutoka ukanda huo wa Mbeya zimekuwa zikisumbua sana klabu ya Simba, ni kama wanapania. Na ukiangalia IF mpaka sasa mikia yao ipo juu kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia walikuwa wanapambania kutokushuka daraja, lakini sasa hivi wamepanda kwenye msimamo mpaka nafasi ya 6, na kulikuwa kuna sintofahamu katika benchi la ufundi baada ya Juma Mwambusi kuondoka, wakaona okay, wakaenda kuleta experience ya Simkoko katika benchi la ufundi akiungana na Zuberi Katwila. Na sio kwamba wana wachezaji tu wa aina hiyo, fomu ambayo wamekuwa nayo kwenye ligi ni superb, wamekuwa wakishinda mechi nyingi, na japo kuna wachezaji watawakosa katika mechi hiyo, lakini naamini Zuberi Katwila na Simkoko bado wana game plan nzuri ya kufanya mechi iwe nzuri, kwa sababu game kama hizi unaenda kucheza objective football, sio ambao unataka ukacheze mpira wenye sura nzuri. Hapana, unataka wewe ucheze mpira ambao utakufanya wewe ufike hatua inayofuata. Na nafikiri kwa game moja tu EF pia anaweza akatoa game tough tough kwa klabu ya Simba, japo utawapa hapa Simba kutokana na quality ya wachezaji, lakini pia benchi za ufundi, lakini pia na mazingira ya mechi ambao wanacheza leo, pia inabidi wacheze tarehe 10. Na swali langu kubwa, je, mwalimu anaweza kaenda full mkoko kwa ajili ya leo au kwa ajili ya mechi ya ligi? Kwa hiyo unaweza kuona ni jambo ambalo linaweza likaleta sintofahamu.
Like, hii inaweza ikaenda both ways kwa sababu ukitazama pia hakuna muda mrefu Yaani weekend hii inavyoisha, Simba atakapocheza leo, Yanga atakapocheza kesho, zinasalia siku 5 tu hapo za kujiandaa kwa ajili
Tatu
Ya
siku 3
siku
dabi yao.
kwenye
mimi naongelea yani Simba anacheza leo na IF, anakuja kucheza na IF tena tarehe 10.
Yes.
Ya, anakuja kurudiana tena kwenye ligi na wanakutana kwenye Azam,
Ina maana ana siku 2.
Azam Federation alafu
Azam alafu
alafu wanaenda kukutana
wanakutana
wanakutana kwenye ligi.
kwenye ligi.
kwenye ligi. It's very tricky fixture.
Kwa unaweza kuona ni very tricky na sijajua mwalimu ataamua kwenda na mbinu gani. Kwa hiyo
Kama mimi ndo ningekuwa Robertinho, mimi ningeenda all the way kwenye Azam Federation. Ningetia full mkoko huku kwa sababu kwenye ligi matokeo yote nitakayoyapata haitoathiri msimamo. Umeshaelewa? Kwa hiyo nitaweka nguvu kubwa huku niweze kwenda nusu fainali, alafu namsubiria mtani. Kwa sababu yes, yani
Lakini kiuhalisia na
kumfunga IHEF ni haitakuwa story kubwa.
Yeah.
Lakini utakapomfunga Yanga una kitu cha kujivunia kwamba okay, umetoa ubingwa lakini nimekunyosha.
Na kiuhalisia pia, na kiuhalisia yani ili nadhani hili ndio kombe pekee ambalo Simba anatakiwa lipiganie kwa msimu huu.
Of course, yes.
na CAF Champions League mbona mnawatoa jamani?
Hapana, yani hatusemi
Kule kwenye tunazungumzia kombe ambalo
Mbona mnawatoa?
hatujatoa, yani kombe ambalo
Hii ni timu ya mabingwa.
tunazungumzia kombe ambalo probably Simba wanaweza
lina possibility kubwa.
Sasa si hata kule CAF Champions League kuna
kuchukua ni Azam.
Kuna probability lakini asilimia ngapi?
probability. Probability inaanzia 1.
Ukubwa wa timu ambazo mara nyingi sisi ambao tulikuwa tumesoma maths, probability I exceed 0.9.
As long as kama ipo ni moja kuna probability.
Yani ikishafika 1 tena huko it's another case.
No one.
Na no probability waga inacheza 0 point something, 0 point something zote.
Kwa Simba hana probability ya kuchukua Champions League.
No, yani kwangu mimi na kwa nini nimewekeza mkazo kwenye Azam Federation? Kwa sababu kuna timu ambazo Simba wanazimudu.
Sasa huku kule
Simba wanaweza kwenda toe to toe na Azam wakapata matokeo chanya at any given day.
Simba ilienda toe to toe na Al Ahly.
Simba wanaweza wakaenda toe to toe na Yanga wakapata matokeo chanya at any given day.
Simba ilienda toe to toe na Al Ahly.
Ila with the likes of Ahlis, Wydad, Rajas, Mamelodi, hebu angalia ukubwa wa budget ya hizi timu, ukubwa wa wachezaji wanaopatikana kwenye hizo timu na
Alimfunga Ahly hapa nyumbani.
Records
ushindani. So mi bado naamini kombe ambalo Simba pekee ambao anatakiwa litolee macho ni Azam Federation Cup.
kwa msimu ni Azam Federation.
Kwa hiyo kule hata wakiishia hapa safi.
Of course, yani hakuna mtu ambaye atapiga kelele Simba akitolewa na Wydad.
Akitolewa na Wydad, wewe utawalaumu Simba akitolewa na Wydad?
Simba kaenda nusu finali katolewa na Raja, unaongea nini? Ama Mamelodi.
Mimi nafikiri kwa mtazamo wangu nafikiri Simba kwa levels ambazo zimefikia sasa hivi kufika hatua robo finali sio story tena.
Yeah, so story.
Yes, sio story, lakini una kikosi gani?
Sababu imeshafika hivyo zaidi ya misimu minne. Sasa hivi inatakiwa focus yao labda iwe nusu finali, finali.
Sorry. Hivi Chelsea mpaka wanatoa ubingwa wa Champions League 2012. Wametolewa mara ngapi hatua ya robo finali na wakubwa wenzao? Na Chelsea walifanya investment moja nzito sana.
Ndio maana nakwambia hata Simba bado ana probability.
Walikuwa wakienda Barcelona, wakifurukuta Bayern, wakifurukuta Barca, wakifurukuta Bayern, wakifurukuta mpaka
Na ndivyo ilivyo kawaida. Yaani mpaka mkishafika yani mkishafika robo finali, yani kwenye michuano mkishafika robo finali lazima mtakutana na timu kubwa.
level ya kuwazoea. Of course.
Sasa ndo sasa hivi huu ndo msimu wa Simba, huu ndo msimu wa Simba mnyama.
Yaani ni lazima utakutana na timu kubwa, huwezi kuzikwepa. Lakini sasa sisi tunamjudge vipi Simba? Simba ndio amefika robo finali mara nyingi. Yaani mpaka sasa hivi Simba kufika robo finali sio story, yani sio issue
Sio story, sio story.
Lakini je, do they have ile squad
kabisa. Lakini anakutana na nani? Yaani mpaka hapo anapofika, kusema ukweli kabisa, yani in reality kwa sisi uwekezaji wetu wa Tanzania kuna kitu kikubwa sana ambacho Simba tunatakiwa tuwapongeze kwa kufika hii mara nyingi mara nyingi kwenye robo finali za michuano ya klabu bingwa.
kwa bajeti ya bilioni 3, bilioni 4, bilioni 4 point something
Ambapo wakati wenzetu hizo pesa wanazitumia kusajili mchezaji mmoja.
kwa mchezaji mmoja? Kwa sababu golikipa wa Ahly pekee thamani yake katika transfer market ni zaidi ya bilioni 6 za Kitanzania kwa golikipa tu peke yake.
Sasa wanategemea mtu.
Wakati kuna mchezaji ambaye yule someone Ramadhan Sobhi kutoka Brighton kama unamkumbuka,
Sio mchezaji. Ni future Pyramids.
alisajiliwa kwa 10 billions, kwa bilioni 10.
Akati anaenda Al Ahly. Lakini pia
So kwa bilioni 10 mchezaji mmoja
Yaani ukitaka kujua utofauti wa hizi timu Waarabu wenzetu tunapokutana na Simba hapa. Utakumbuka game ya Raja. Unajua Simba anakuwa na utaratibu. Actually football ndivyo ilivyo. Zile dakika 15 za kwanza ukiwa nyumbani unashambulia, unawasha moto, unawasha moto, hakikisha unapata matokeo ndugu yangu.
unatakiwa uwashe moto, washa moto.
Tazama dakika 15 za kwanza za Raja za hapa ilivyokuwa.
Sasa umewasha moto kumbe unapiga vitu vikali.
Muda wote Simba wako wanalinda. Yaani muda wote Simba wanalinda, muda wote Simba wanalinda. Sasa utaweza kusema kweli hapa tunaweza tukaleta ushindani na kukompea kwamba tunaweza tukapata matokeo hiyo.
Hivi sasa hivi tunaweka Ahly Simba, nani giant?
kaka, mbingu na ardhi, mbingu na ardhi kaka.
Tunaweka Mamelodi Simba. Yaani Mamelodi Simba, nani giant? Sijui Wydad Simba, Si Raja Simba. Kwa ndo maana hata probability wale ambao bookmakers wanaoweka, kwa nini wanasema probability tunaenda kumpa Ahly kwamba anapewa point ndogo ya kumfunga Simba, Simba anapewa point kubwa ya kuweza kumfunga Ahly, kwa sababu wanaangalia vitu vingi. Wanaangalia kikosi kwanza, aina ya wachezaji ambao wanapatikana, decisive players ambao wanapatikana kwenye hicho kikosi in relation kwa kikosi ambacho Simba wanacho, ushindani wa ligi husika na ushindani wa ligi ya Tanzania. Kwa wakianza kuweka zile sasa odds kwamba wanapompa Al Ahly sijui 1.05, Simba akapewa sijui 20, kuna criteria nyingi wanaziangalia mpaka wanakuja na hizo
Ayubu.
Hivi kuna mchezaji yoyote ambaye anaweza kukosa mchezo wa leo na IHEFU
odds.
Yeah.
wa Simba?
Wanaocheza IHEFU. Wanaocheza IHEFU wapo kina Victor Akpan,
Yefu wapo.
Victor Akpan?
kina Okwa watakosa, wa Simba hawako eligible kucheza.
Okwa. Wachezaji wote waliotoka Simba kwa mkopo ambao wameenda klabu ya EF, Simba imewawekea panga, hawatocheza mechi ya leo.
Oh, hawatocheza.
Yeah.
Na ukiangalia ni top performers, Akpan performance ambazo ameziweka EF.
Kwa maana hiyo pia hiyo inaweza kuwa ni disadvantage kwenye kikosi cha IHEFU.
Yeah, inaweza kaa inapunguza nguvu unapokosa spine katika eneo la midfield, basi lazima uta struggle kiasi fulani.
Of course, big time.
Japo Loti anaweza ka pop up na tumejua ndo alikuwa anafanya hivyo kabla hajafika hao. Okwa naye hatocheza. Kwa hiyo nafikiri leo mwalimu Zuberi Katwila pamoja na Simkoko atarudi kwenye basics zao. Onditi na Rafael Loti watacheza katika eneo la midfield. Na kuhusiana na Yakuba, Yakuba atakuwepo, Never Tigere atakuwepo. Kwa hiyo nafikiri sehemu pekee ambayo itakuwa na mashaka basi ni eneo la midfield ambao wanaondolewa Victor Akpan pamoja na Okwa Nelson.
Okay, na kwa upande wa kikosi cha Simba?
Lakini kuna au umeshaondoka kule?
Nani?
Shishimbi kwa wapi?
Shishimbi yupo ila yani hata sabu hamweki sasa hivi.
Kwani Shishimbi alishapona?
Hata Wamlazi, hata Shishimbi ashapona.
Alishapona.
Lakini sasa hivi sasa kaka, una Victor Akpan, una Nelson Okwa, una
Inawezekana kwenye game
Kuna vyuma vimeingia hapo sasa.
Rafael Loti, una Onditi ambaye yani hata wale wamekuja wakina Akpan anajua okay, kuna bwana mdogo hapa anajua kukichafua. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio imempush Papy Kabamba Tshishimbi kuondoka nje, lakini pia huu unaweza kuwa msimu wake wa mwisho.
inawezekana leo mwalimu akaamua kwamba, of course mwalimu anaweza kusema okay, we need experience kwenye hii game. Tunamhitaji mtu ambaye anaweza kuwa command wachezaji wengine kwenye hii match, kwenye midfield.
Tatizo ana miguu ya kukimbia kiasi hicho. Unajua sasa hivi hata ukimwangalia Papy Kabamba Tshishimbi kuna uwezo fulani umepungua, ni kama jua limeshaanza kufika saa 12 kasoro, miguu yake anataka, lakini kuna muda miguu ina kuna zile pasi nyepesi, kuna zile pasi nyepesi
Akili inataka, mwili unakataa.
Mzee, lakini mzee kidogo.
ambazo ni mzee ila kidogo.
Kidogo.
Yaani kuna zile pasi ambazo unasema kama ni player lazima atafanikisha, lakini Kabamba kukosa pasi ya mita 1 hapa kweli. Kwa hiyo unaona ndo maana hata wakina Onditi wamekuwa wakicheza mbele yake, na hata kama atacheza basi aweza kamaliza dakika 90 kutokana na uwezo na umri kidogo kiduchu umri umemtupa.
Okay. Tuizungumze Yanga sasa, na Geita Gold na wenyewe ambao wanaingia dimbani kwa siku ya kesho.
Yeah, of course. Ni mechi nzuri kuitizama.
Hebu ngoja kwanza, umesikitika nini Raymond?
Nimesikitika kwa sababu mechi iliyopita walikula chuma 3-1 Geita Gold kwenye ligi.
Alafu ila walianza wao of course.
Alafu kikosi kilikuwa kimefanyiwa rotation na walianza walichokoza, walisema walirusha jiwe kambi ya jeshi. Kichwa kuta walirusha jiwe kambi ya jeshi.
Wamepiga
Wakala chuma 3.
sio kwenye mzinga nyuki.
Kaka, wewe ukiona nyuki na mwanajeshi unakimbia.
Kaka, bora hata wanajeshi.
Kaka wanajeshi, kaka nyuki anauma uso tu.
Wanajeshi binadamu shehe.
Wanajeshi wanauma kila sehemu.
Wanajeshi binadamu. Ila bora nyuki mzee wangu.
Kaka, wewe ushajiuliza kwa nini mkileta fujo watumi nyuki?
Ila of course. Sasa nyuki unaenda kuwakamataje?
Nyuki wanatumwa kaka. Songea huko mtu anatuma nyuki.
Hasa huko sikwenu.
Sumbawanga mtu anatuma nyuki.
Huko sikwenu wazee wa mila na desturi.
Ile
Ndio maana nakwambia kaka, mwanajeshi na nyuki, ogopa ogopa mwanajeshi.
Wenyewe kwenu unatembea mvua na kunyeshea wewe.
inakupata wewe tu.
Mtu anakutumia mamba.
Yeah, of course itakuwa ni mechi nzuri sana. Mechi nzuri kwa sababu nimependa the way mwalimu wa Geita anavyofundisha mpira, na kama Nabi, unajua huwa abadiliki kutokana na mpinzani.
Kama Nabi Kasolo na upara.
Yeah, of course. Yeah, abadiliki kulingana na mpinzani ambaye anakutana naye. Anacheza the same game plan kwamba tutashambulia lakini tutajua namna gani tunajizuia. Nimependa Geita akicheza na Simba, akicheza na Azam, akicheza na Yanga, wakicheza na Lipuli, wakicheza na timu yoyote, game plan yao ni ile ile. Wanapenda kucheza very open football, very sexy attractive football, mpira unakaa chini, wanashambulia kwa mipango. Na hiko ndo kitu ambacho Nabi pia anacho. Nabi regardless mpinzani gani anayekutana naye, the same style ambayo amecheza, Hiyo hiyo huwa abadiliki. Napenda walimu ambao wanapenda kuimpose falsafa, yani timu icheze kwenye falsafa yake, sio kwamba nibadilike kulingana na fulani anakuja basi niende nikakae chini ni no. Wanacheza kulingana na matakwa ya falsafa zao. Very attractive, tuweke mpira chini, tuanzishe labda kuanzia nyuma, twende kwa mipango. Hicho ndo kitu ambacho Geita nao wanakifanya.
Inawezekana hizi ndo zikawa game za kina Aziz Ki.
Of course Aziz Ki sitoshangaa kama atacheza,
Dunia haina huruma.
Raymond.
Dunia haina huruma.
sitoshangaa kama atacheza, lakini
Yaani Aziz Ki yani ndo game zake za FA, ndo nafasi yake ya kushine FA.
Kwamba hii ndo nafasi yake ya yeye kuonyesha.
yeah, of course no, FA si ni kombe, si ni mashindano makubwa.
Usajili wa bei ghali zaidi Tanzania. Ni kombe ndio. Kwa hiyo Yanga imemsajili Aziz Ki aje kuongeza nguvu kwenye FA.
Mchezaji hivi unamsajili mchezaji kwamba no, hivi unamsajili mchezaji kwamba mimi nimekusajili wewe kwa gharama kubwa, wewe uchezi mechi za ligi kuu, utakuwa unacheza tu
Yanga.
No, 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 no,
Champions League.
Ayubu, tunajua kwamba big names, big players win you big games.
no, no, no.
Usajili wa Aziz Ki ni big player na itakiwa anashinda mechi, na tumeona magoli ambayo amefunga klabu ya Simba ni big games, na lengo la Yanga kumuingiza Aziz Ki ni kwa ajili ya kuleta experience na exposure hasa katika michuano ya kimataifa.
Na ndio lengo la Aziz Ki.
Of course nafahamu why nimeongea hivi kwa sababu profile ya Aziz Ki it's way above wachezaji wengi sana wa klabu ya Yanga, hata wachezaji wa klabu, yani kwa ligi yetu kuna wachezaji wengi sana ambao hawawezi kufikia kwenye profile ya Aziz Ki.
Exactly.
The way alivyoweza kuandaliwa kuanzia chini, amepita kwenye basics route zote za football, amecheza Spain, amepita kwenye academy bora kabisa Afrika Magharibi ya ASEC Mimosas ambao ametoa wachezaji wengi sana. So kuna namna ambayo mchezaji anaweza kwenda kwenye timu kubwa, kwenye timu mpya asikop moja kwa moja, kwamba Aziz Ki ndio hicho kitu ambacho anakipitia kwa sasa kwenye klabu ya Yanga. Sio Aziz Ki tu, hata Mamadou Doumbia naye anapitia the same fate kama Aziz Ki. Amekuja timu tayari imeshatengemaa.
Tena Mamadou ndo mbaya zaidi.
Yes, timu imeshatengemaa. Mwalimu ana falsafa ambayo amesha impose kwenye timu, hawezi kuvuruga mipango yake kwa sababu yani nianze kutengeneza mipango mipya, timu tayari imeshachanganya, ili niweze kucompensate wewe Aziz Ki ucheze kwenye timu. Kwa kuna namna ambayo Nabi ataenda naye mwishoni mwa msimu sasa kwenye pre-season, pale ndipo atakapoanza kutafuta majibu ya Mamadou Doumbia na Aziz Ki kwenye timu.
Ila believe me, Tanzania tunahitaji aina ya makocha kama Nabi.
Lakini
Yaani
ya na
Of course
Nabi hahitaji kuambiwa na mtu kwamba huyu hapa ndo tumemsajili kwa pesa kubwa au huyu ndo star wa timu yetu basi anatakiwa acheze.
acheze.
No.
Yes.
Yeye anaendelea kusimama kwenye kile ambacho
wanasema
Mimi Nabi namfananisha na Jurgen Klopp.
anakiamini yeye.
Jurgen Klopp anaweza kumsajili mchezaji asimuingize moja kwa moja kwenye timu yake, akawa anamuingiza taratibu. Mashabiki mnaweza mkawa mnapiga kelele, yeye yuko busy kutengeneza mipango yake, alafu siku akimuingiza kwenye timu mnashangaa tu ameclick.
Yeah.
The time ambayo amuingize kwenye timu anamtafutia jibu, huyu anafiti wapi?
Yeah. You remember kuna kipindi ambacho Bakari Mwamnyeto alipoteana kabisa.
ya
Nabi akamtumia, lakini alipoanza kumtumia watu pia wakaanza kujaji.
Of course.
Lakini Mwamnyeto leo yuko wapi? Huyu hapa amesha click tena, amerudi kwenye fomu yake ya zamani.
Of course.
wanasema ukishindwa kucheza chini ya Nabi wewe hujui mpira.
Na unajua kuna namna ambayo Nabi ana deal na vitu vingi sana kwa wachezaji wake. Cha kwanza psychology. Alikuwa anajua kabisa Bakari Nondo Mwamnyeto tayari alikuwa yuko out of psychologically, hayuko sawa.
Psychology.
Na mchezaji akishaathirika kisaikolojia, hata performance yake ndani ya uwanja haitokuwa tena the way ilivyokuwa huko nyuma. Kwa cha msingi unamdrop. Yaani mdrop kabisa, mtoe kwenye system ya timu. Pale atarecover. Kwa sababu akisha recover akikaa nje kwa muda mrefu, yes, akisha recover sasa kiakili, taratibu unaanza kumuimpose upya kwenye timu.
Kwa sababu anakuwa apati yale maneno ya watu ya kusema kwamba umeshindwa ulifanya hiki. Yeah.
Hata Aziz Ki sio kama si mchezaji mzuri. Kinachomkuta Aziz Ki alichokitegemea kwamba nitaenda Yanga nitaclick moja kwa moja nitakuwa mchezaji tegemeo, kitu ambacho ni opposite na matarajio yake. Sasa hata kiakili pia imemwathiri, na ndio maana kwenye sehemu very simple kufanya maamuzi ambayo ni mepesi kabisa, Aziz Ki ana complicate. Sio kama anapenda kucomplicate, anataka kufanya kitu mashabiki waone, yani anataka kuonyesha mashabiki kwamba yes, mimi ndio hii level yangu, kumbe anaharibu.
Ile value yake.
Kwa hiyo Nabi anachokifanya sasa hivi ni okay, hauko sawa, utacheza ila taratibu. Kwa anaanza kumtengeneza kwanza, kumshape vizuri kiakili ili atakaporejea awe kwenye utimamu psychologically ili aweze kuitumikia timu.
Lakini pia tumemzungumza Nabi, lakini pia nafikiri kwa makocha wazawa wa Tanzania ambao mimi kwangu nimewahi kuwashuhudia na ambao nadhani hawapei sifa ambazo wanastahili, basi ni Fred Felix Minziro ambaye
Minziro, Baba Isaya.
Minziro.
Baba Isaya, ambaye yani ni kama anadhulumiwa haki yake ya kupewa sifa ambazo anastahili.
Fred Felix Minziro amefanya kazi kubwa sana so kwa Geita Gold.
Yeah.
Tunaikumbushe tu aliletwa kama interim coach, yani kocha wa muda baada ya Ndayiragije.
Huu ni kocha wa kupandisha timu daraja.
Ya, anapopandisha timu daraja, ikifika ligi kuu anampola anarudi chini.
Yeah.
Timu zikitaka kushuka daraja anamuita njoo operate miracles. Kwa hiyo nafikiri hajapewa sifa yake. Ameondokewa na wachezaji wengi sana katika klabu ya Geita, lakini bado tunaona bado
Geita bado,
Wako kwenye top 6
wanajitutumua, wapo kwenye top 6 na wanafanya vizuri.
yeah.
Kwa hiyo nafikiri Yanga asiende kwa mazoea.
Na sio tu kaondokewa na wachezaji, kaondokewa na wachezaji ambao ni
Spine
muhimu.
muhimu.
ya team Nation, Mpole, Saido,
Kaondoa magoli kwenye timu ya
Yeah.
kaondoa
Mpole,
Ya Mpole.
creator wa magoli.
magoli na creation Saido, wameondoa drive kwenye midfield, bwana mdogo Kevin Nation
Kaondoa Nation.
National.
Naftari. I mean, so it's a shame.
Kwa hiyo nafikiri anatakiwa kupewa sifa zake, na Yanga asiende kimazoea mechi hii, na asiende akiwa anaiwaza zaidi mechi ya tarehe 16, kwa sababu aibu inaweza kawakuta.
Ila kwa Yanga sasa hivi walivyo.
Unakumbuka msimu uliopita game hii ilikuwa hii FA.
Yeah.
Unakumbuka ile watu wameenda kuponea penalti.
Of course, yeah,
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri game haitakuwa nyepesi kama watu wanavyowaza machoni.
game, unajua ubaya wa game za FA, ubaya ama uzuri wa game za FA, game ambazo ni za makombe, hata kwenye ligi za wenzetu huko unaona timu kubwa zinakutana surprise zinatolewa. Bayern ni juzi kati hapo kapigwa na Freiburg. Kama unakumbuka.
Kala chuma 2-1. Kala chuma 2.
Leipzig na Borussia Dortmund. Dortmund kala ngoma mbili, dakika za mwisho anapigwa goli la pili.
Chuma 1.
Kwa hiyo kuna namna, kuna msimu ambao bingwa alikuwa ni Wigan Athletic FA ya England. Wakubwa wote walikufa siku moja. Na walikutana na timu za madaraja ya chini. Wakubwa wote EPL walikufa siku moja.
Kwa siku moja. Hiyo micheka inachanika mpaka una
Kwa hiyo inawezekana katika hizi mechi mbili mkubwa mmoja akafa.
Hizi mechi za makombe hizi kuna namna ambayo yani ile game moja inaamua hatima ya wewe kwenda hatua inayofuata. Mtu anaanza, kwa mfano IHEFU anaanza akaja, bwana Simba wanacheza total football, cheza very open. Sisi twende tukakabe chini, alafu tunawashambulia kwa kushtukiza.
Au anaweza akakaa chini tu, njoeni, njoeni.
Ngoma moja mechi imeisha. Geita nao wanaweza kusema okay, Yanga si hawajafungwa, hebu tuwape Yanga kitu ambacho hawapendi kukutana nacho. Tukae zetu chini tujilinde vizuri kabisa kwa kuwaheshimu, alafu sisi tunashambulia kwa kushtukiza. IHEFU si walifanya hivi, wakamtungunyua Yanga.
Yeah.
Kwa hizi ni mechi ambazo unaweza kaja na mpango mkakati wa kumzuia mtu ukapata matokeo yako chanya, goli moja ukakaba vizuri, mechi imeisha.
Hebu tuambie wewe basi ni kipi unakiona kwenye mechi hizi ambazo zinachezwa leo siku ya Ijumaa lakini na Jumamosi, Simba dhidi ya IHEFU lakini vile vile Yanga dhidi ya Geita Gold. Tuachie hapo comment alafu nasi tutakuja kuzipitia moja kwa moja, lakini kwa sasa tunahamia kwenye gia nambari 2. We are pulling the last gear of sports gear ambayo tumekuandalia leo hii tukizungumza game kali kabisa ambayo inatarajiwa kuchezwa weekend hii ni Liverpool dhidi ya Arsenal. Aliye nafasi ya kwanza dhidi aliye nafasi ya 8 ni Mikel Arteta dhidi ya Jurgen Klopp. Hii ni vita nyingine kali kabisa na kubwa ambayo tunatarajia kuitazama kwa Jumapili hii. Yaani ile mitoko ya weekend hii, basi Jumapili unaiweka akilini kabisa kwamba Jumapili mtoko ni mmoja, tutakwenda kuitazama Arsenal.
Pasaka siku hiyo.
Sasa si ndo unatoka, si ndo yaani hapo ushashiba.
Sasa unakuwa tayari umeshapiga kitumbo ndipa, umeshashiba.
Mimi na ndugu yangu Mike hapo tushapiga vitu vyetu,
Ayubu alivyosikitika, Pasaka siku hiyo.
Tushapiga vitu vyetu tena hapo.
Kwamba uitaki kusikia kabisa siku hiyo.
Hiyo siku lazima nikaangalie mpira.
Sasa ndio hivyo sasa kwenye
Sasa nitakuwa naangalia
Alafu
ile moja ya
nini?
uzuri wake Jumatatu
mitoko.
Nalala.
holiday.
Wakati Jumatatu sisi tunaendelea na mzigo kama kawaida.
Sawa, lakini ni holiday.
Na wasiwasi wa mechi, muda ambao mechi inachezwa, mimi sijui nitakuwa kwenye hali gani.
Kwa hiyo hata Jumatatu pia utakachokizungumza
Wakusamea utakachokizungumza.
Nitakuwa sio mimi.
watakusamehe.
Nitakuwa sio mimi.
Tuizungumze sasa Liverpool na Arsenal.
Yeah, of course itakuwa ni mechi nzuri ambayo inaweza ikawa inaamua vitu vingi sana. Inaweza ikaididimiza kabisa Liverpool kwenye zile ndoto zao za kucheza Champions League next season, na inaweza ikawa mechi pia ambayo ikawa imetengeneza sasa njia sahihi ya Arsenal kuelekea kwenye kutoa ubingwa, kwa sababu ili uweze kutoa ubingwa inatakiwa ushinde dhidi ya timu ambazo ziko nje ya top 6, lakini unawakanda wale ambao ni wakubwa wenzako. Na ukiangalia Liverpool ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa bora sana ndani ya hii misimu 6 mfululizo iliyopita, na Arsenal kama watashinda, ina maana atakuwa ameanza kujitengenezea ile njia ambayo ni sahihi kabisa kuelekea ubingwa.
Na mpaka watakapokuja kukutana na Man City, kama wataendelea kushinda against our big boys, mpaka watakapokuja kukutana na Man City kwenye game yao ya marudiano, Arsenal watakuwa wameweza ku maintain lile gap ambalo wanalo la point. Na wakiweza ku maintain lile gap la point mpaka wanapokutana wenyewe kwa wenyewe, wakishinda, ina maana it's almost clear Arsenal watakuwa wapo kwenye nafasi nzuri zaidi ya kutoa ubingwa. So ni mechi ambayo inachezwa katika jiji la Liverpool katika uwanja wa Anfield, kitongoji cha Merseyside.
Merseyside.
Ni mechi ambayo Arsenal, kinachonifurahisha kwa Arsenal this time around, wana uwezo wa kutoa mechi, yani kushinda mechi kwa namna yoyote ile. Wanaweza wasishinde mechi in a easy way, wakashinda mechi kiugumu, lakini wakashinda mechi, kitu ambacho tulikuwa tukioni kwa Arsenal misimu iliyopita.
Msimu uliopita.
Lakini urejeo wa Gabriel Jesus umeifanya Arsenal wanacheza kwa kujiamini zaidi. Yani hata kama watakuwa frustrated, hawatofunga magoli mapema, lakini wanajua kwamba at any moment wataweza kufunga. Kwao ni mechi ambayo mimi naamini itaweza kudecide fate ya vitu vingi sana.
Na mara ya mwisho wanakutana Arsenal walimpiga Liverpool goli 3-2.
Yeah, na sio alimpiga tu. Yaani ukiangalia Liverpool na Arsenal ukizitaja kwenye mzani ni timu ambazo bila usipoangalia msimamo unaweza kuhisi ni timu ambazo zimepishana walau alama moja, lakini cha ajabu ni kwamba Liverpool wamepitwa pointi 29 na klabu ya Arsenal na akiwa anashika nafasi ya 8, Liverpool nafasi ya 8 chini ya Jurgen Klopp. Ni hiyo ilikuwa ni misimu hiyo ya mwaka 2014 13 ndio ilikuwa Liverpool hiyo, lakini Liverpool ya msimu huu energy levels zimekuwa ziko chini kwa kiasi kikubwa, na hicho ndio nafikiri ambacho kimekuwa kikikosi Liverpool.
Yeah.
Hawana ile gegenpressing ambayo walikuwa nayo chini ya Jurgen Klopp wakati anafika. Ni kama wachezaji wako tired na kama wamechoka, na kama wataenda wamechoka dhidi ya Arsenal, Arsenal hawajachoka.
Wachezaji wamechoka kweli.
Arsenal wana nguvu, they energetic, na kuna kitu wanakitafuta msimu huu chini ya Mikel Arteta ambaye tayari ameshaweka historia ya kuchukua FA. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Liverpool they are struggling. Ni kama walitumia energy yao, kuna fomu waliipata mpaka anakuja kushinda bao 7. Ni kama walitumia energy yao msimu mzima kuzipata zile bao 7. Nimeangalia game dhidi ya Chelsea niliboeka. Na kama wataenda kama walivyoenda kwenye game ya Chelsea basi
Wanakandwa vizuri.
Watapigwa nyingi.
watakandwa vizuri. Na kuna kitu alikifanya Jurgen Klopp siku ile. Alipumzisha wachezaji wengi sana. Sasa kama atawaleta afu hatatoa output ambayo alitaka, basi nafikiri itakuwa ni taarifa mbaya kwa Jurgen Klopp.
Tangu ashinde dhidi ya Manchester United hawajashinda mchezo mwingine wowote so far.
Hajashinda mchezo wowote. Kwa hiyo kama wachezaji aliowapumzisha atawaanzisha mchezo huu wa Jumapili afu hatatoa output ambayo anaitarajia, basi nafikiri Jurgen Klopp tunamfahamu ni kocha ambaye is very emotional na anatamani sana kushinda.
Yeah, changamoto, of course, changamoto ya Liverpool this season ni jinsi gani wanajilinda. Yaani wana concede sana magoli na wanakutana na timu ambayo ina uwezo mkubwa wa kufunga magoli. Na Bukayo Saka alipumzishwa makusudi kabisa ili kuweza kurecharge ile energy yake. So imagine Gabriel Martinelli, una Leandro Trossard yuko on form, una Saka, una Gabriel Jesus on top, una Granit Xhaka yuko kwenye form of his life, una Odegaard, una Thomas Partey ambaye the guy is pulling the strings, I say, the way anavyoifanya mechi iwe nyepesi.
Trossard nyuma yao una Odegaard.
Na Liverpool hata kama akienda kufanya gegenpressing, Arsenal wanajivunia kuwa na Thomas Partey ambaye hata akienda kumpress hatakupa mpira.
Hii mechi inawezekana ikawa ni ya bila bila kama ya Chelsea.
No, I see goals. I see goals.
Okay.
Chelsea of course wanaweza kupata goli moja, lakini Arsenal wanaweza kufunga goli mbili tatu zaidi.
Liverpool naye anaweza akascore goal.
Hivi Diaz anaweza kawa anarejea eh?
Nani?
Diaz.
Diaz bado nafikiri ameanza light training, lakini bado hajarejea kwenye picture ya team kabisa, kwamba hata kama hayuko yani 100%.
Ah, bado bado.
Kwa hiyo nafikiri aweza kariski wakati ana watu kama akina Diogo Jota, wakina Darwin Nunez ambao wanaweza akacheza huko huko, Gakpo ambaye pia ameonyesha kwamba anaweza kaoperate. Nafikiri hii game ni important sana kwa Liverpool kuliko kwa Arsenal, tofauti na watu ambao wanaitarajia kwamba inawezekana ikawa ni defining kwenye title challenge dhidi ya Manchester City, lakini kwangu nafikiri Liverpool akipoteza dhidi ya Arsenal, nafikiri ndoto zake za kuingia top 4 basi zitakuwa zimeisha na itabidi aanze kupigania sasa iweza kucheza Conference League
Yeah, kuliko kwa Arsenal.
Yeah.
au kucheza Europa League.
Na kwa bahati mbaya sehemu ambayo Liverpool ilikuwa na nguvu ndio sehemu ambayo Arsenal this time wako vizuri zaidi kwenye midfield. Na once Arsenal ukiweza kusurrender midfield dhidi yao wanakuua vibaya sana.
Na tofauti ya Arsenal na Man City mpaka sasa ni Man City na alama 64. Tofauti na
Almost point 8,
pointi 8, lakini Arsenal ana mchezo mmoja mkononi. Yaani Man City ana pungufu ya michezo. Ina maana atakapocheza mchezo dhidi
point 5 vile vile.
Inabaki point. Kama atashinda Manchester City, na maana
ya zinasalia kama Man City atacheza.
Na maana sasa hapo Arsenal naye atahakikisha ili ashinde huu mchezo ili gap liendelee kuwa lile lile, asije akafikiwa na Manchester City.
Gepu liendelee kuwa lile lile.
Tutaona ni nini ambacho kitatokea kwa weekend hii, kwa Jumapili hii. Hebu tuandikie maoni yako hapo chini, ni nini unakitazama wewe kutokea kwa Manchester, kwa Arsenal pamoja na Liverpool.
Dhidi ya Liverpool.
Man City alikuwa ametaka kunikaa hapo. Mimi ni Justa Julius, nifuate Instagram ukiandika I am Justa Julius. Raymond
ASAP_Raymond.
Mafuta
Mganda_JR.
Mganda_JR. Lakini PMTV pia tunapatikana kwenye Twitter, Facebook, tunapatikana Instagram pamoja na TikTok.
Yeah.
Ndio ambao tunapatikana ukiandika PMTV TZ, bila kusahau YouTube tunapatikana PMTV Tanzania. Endelea kusubscribe ili uweze kupata mambo mazuri kabisa ya vipindi vingine ambavyo ni vikali na interviews exclusive za kutosha kutoka kwetu hapa PMTV. Mpaka hapo Jumatatu tena, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, mimi naomba mnitumie mialiko.